Wasaa mwingine tena mtazamaji wa Mwananchi Digital, ambapo tunapata fursa ya kukutana na kujadiliana masuala kemkem ya kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, raundi ya 4 ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika, kwa maana ya tumeshuhudia Simba akipata matokeo, Yanga akipata matokeo kwa maana ya ushindi, lakini pia na Azam. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaongoza ni Azam akiwa na pointi 10 katika michezo 12 katika michezo minne. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu ni Thomas Ngito ambaye tutakuwa tunajadiliana mawili matatu kuhusiana na michezo ambayo imepigwa katika raundi hii ya 4. Tuanze na mchezo ambao Azam walicheza dhidi ya Tanzania Prisons.
Yeah.
Wakiwa ugenini wanapata matokeo bao 1-0 dakika bao la jioni kabisa. Tathmini juu ya kiwango cha Azam msimu katika mchezo wa 4 mfululizo anapata matokeo.
Mimi napenda niwapongeze uongozi wa Azam kwa kugundua wanahitaji kitu gani. Unajua, cha kwanza hawakuwa na haraka ya kutaka kuachana na kocha Alistika Cioaba na Bahati Vivian ambaye ni msaidizi wake, wakaamua kwanza kuongezea mkataba. Na kitu kingine walikubali safari hii kidogo kuvunja kibubu, wakaenda kumsajili mshambuliaji wa Zimbabwe chipkizi yule Prince Dube, na ambaye ameipa ubingwa Azam katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison kule katika uwanja wa Sumbawanga. Hivyo ni kitu, yani baadhi ya vitu. Lakini vile vile naipongeza Azam, tumeona kabisa kwamba wameweza kupata pointi 6 katika michezo yoyote miwili ya away. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu tumeona hata baadhi ya timu zingine hizi zikisumbuana, nazungumzia Simba na Yanga, wakihangaika kupata ushindi kwa shida, tofauti na ilivyokuwa kwa Azam, licha katika mchezo dhidi ya Prison nao walistruggle kabla ya Dube kuja kuyabeba.
Kiwango ambacho kimeonyeshwa na David Kisu, goalkeeper wa zamani wa Gor Mahia, unakizungumzaje clean sheet kwenye michezo minne?
Yeah. Azam wana safu ya ulinzi nzuri, hilo la kwanza, na tumeona hata Yakubu Mohamed amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa Ghana ambacho kitacheza mechi za kirafiki. So far, safu ya ulinzi kwanza ya Azam, ukiangalia hata kulia huko Nico Wadada, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, kuna Yakubu, kuna Abdalaheri, kuna Gray Morris, kushoto yupo Bruce Kangwa. Hao wote ni wachezaji ambao wanacheza katika timu za taifa za nchi zao. Kwa hiyo ni hilo la kwanza. La pili pia uwezo binafsi wa David Kisu kucheza mechi 4 bila kuruhusu goli, maana yake wewe pia ndio unakuwa unazungumza na mabeki wako kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa. So far nawapongeza kwamba Kisu ni mchezaji mzuri au ni kipa mzuri, lakini vile vile pia wana safu nzuri ambayo haibadiliki badiliki. Azam katikati unakuta anacheza Agrey na Yakubu, kushoto Bruce, kulia ni kwa Dada. Hukuti kikibadilika over hiki kitu, tofauti labda na timu kama Yanga walivyoanza, amecheza Bakari Mwamnyeto na Abdalla Shaibu Ninja, katoka Ninja leo ndo kaingia Lamine. Baada ya kuingia Lamine umeona kabisa wanaendelea nao hawaruhusu goli. Ukija kwa timu kama Simba, mara Kennedy na Josh, mara Pasco hawa na Josh, lakini naye 7 tayari, I mean 7 tayari ameshagundua iko kitu, anamchezesha sasa hivi Pasco hawa na Josh. Kushoto Shabalala, kulia Shomari Kapombe. Unajua unapokuwa badiliki badiliki sana inasaidia kupunguza kidogo.
Katika raundi hii ya 4 tumeshuhudia pia Simba ikiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ikiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Gwambina. Tathmini yako kwenye huu mchezo, Simba ubora walikuwa wapi, Gwambina walifeli wapi?
Kwa kawaida Simba wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao wao walikuwa wanaitwa uwanja wa Taifa, unatakiwa ucheze kwa tahadhari kwa sababu ni uwanja ambao unawaruhusu wao kucheza mchezo wote ambao wanaohitaji. Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina viungo. Nazungumzia viungo bora, una mtu kama Clatous Chama, una Larry Bwalya, una Mzamiru Yasin, una Saidi Ndemla, una Hassan Dilunga. Yaani kama kocha akiamua kwa mfumo wake wa 4-2-3-1 akisema na kuwekea viungo watano, wawili wanakukaba, watatu wanacheza. Ukiingia na mfumo wa 4-4-2 huwezi kucheza nao kwa sababu wanakuwa washakuinua na viungo wanne, wao na viungo watano. Kwa hiyo bado watakuwa na uwezo mkubwa wao kumiliki. Na ndio maana kitu ambacho cha Gwambina wamekutana nacho mimi nilikuwa nakitarajia, japokuwa katika kipindi cha kwanza walikuwa wanajitahidi kubalance mchezo, lakini walivyofunguka tu ndio kilichowaponza hivi.
Kiwango cha Chris Mugalu, Meddie Kagere ambaye mwishoni mwa msimu uliopita hakuonekana kwa nafasi kubwa kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo ameuanza msimu na mchango ambao amekuwa akiutoa kwenye klabu yao.
Oh, unajua Simba inaenda katika ligi ya mabingwa Afrika. Hutakiwi kuwa na mshambuliaji ambaye akiumia unakuwa unawaza kwamba nitaenda kucheza na nani, kama ilivyokuwa katika msimu uliopita. Anaumia Boko, unajiuliza Kagere. Kagere naye akiwa hayupo katika Katika hali nzuri unaanza kufikiria hapa anacheza nani, unamchukua Luis Miquissone akacheza lile eneo. Umemtaja Mugalu, umemtaja John Bocco, umemtaja Kagere, umemsahau Chazi Lafia ambaye naye katika mechi zote za kirafiki naye amescore. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Simba wana washambuliaji wote wazuri. Yaani Simba na wachezaji wote wazuri.
Okay. Tumalizie kwa haraka haraka, naona muda nao sio rafiki. Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukiangalia rekodi Yanga kupata matokeo kule, mara ya mwisho ilikuwa ni 2015. Muda mrefu wamekuwa wakistruggle na kuishia kupata suluhu ama sare kwenye michezo ambayo walikuwa wanacheza kule. Bao 1-0, anafunga beki kwa mara nyingine tena. Tathmini yako kwenye mchezo ukoje?
Cha kwanza, kocha Zlatko wa Yanga kitu ambacho aligundua kwamba sio uwanja rafiki wa kuweza kucheza mpira wa chini. Kwa hiyo alichokifanya ni kupiga long ball. Walikuwa wanatumia long ball, wakabidi walazimishe Mtibwa kutoka katika mpira wao wa chini kwa sababu Mtibwa ashavizoea vile viwanja. Wao hawajazoea. Ukiangalia Yanga iliyocheza na Kagera ni tofauti na iliyocheza na Mtibwa katika aina ya mchezo nazungumzia. So kile kitu kiliwalazimisha Mtibwa Sugar kutoka katika mfumo au katika mchezo ambao wameuzoea na kuingia katika mkumbo wa kucheza kama Yanga. Na iko kitu mwisho wa siku ndio kikawapoteza. Na hata ukiangalia goli sio kwamba ni goli la kimbinu kiivo, lakini kwa upande wa Yanga unaweza kusema ni goli la kimbinu kwa sababu ile ni moja ya michezo ambayo walikuwa wanaitegemea. Kwa mtu kama Karinyo ndani ya dakika 90, I mean ndani ya dakika alizocheza yani. Sio kwamba alikuwa ni mchezaji mwenye athari kwa Mtibwa Sugar. Anaonekana kwenye kona, anaonekana kwenye faulo, na kuonekana kwake katika kona na faulo, kona moja hapo ndio imezaa bao. Na hii leo ni mara ya pili.
Katika michezo ambayo Yanga amecheza unaona kuna improvement kwa maana kikosi chao kuboresheka, muunganiko unauona kwenye kikosi ama bado?
Ukiangalia kikosi kilichocheza mechi ya Kagera Sugar na mechi ya Mtibwa Sugar, kimefanyika badiliko moja tu. Ni Yacouba Sogne tu kutokuwepo na alikuwa bench lakini baadaye aliingia. So far kocha tayari ameanza kupata kikosi chake cha kwanza. Ukiangalia safu ya ulinzi haibadiliki. Ukiangalia katika upande wa viungo kulikuwa napo hakuna mabadiliko makubwa kiivo. Tumeona anacheza Faisal Tonombe Mukoko pamoja na Zawadi Mauya. Katika wing ndo alibadilika, aliingia Kalinyo na ambaye alichukua nafasi ya Yacouba Sogne, lakini kushoto kule alikuwa yule yule nani Tuisila Kisinda, ambaye mbele mshambuliaji ni Michael Sarpong. So unaona kabisa kwamba tayari mwalimu wa Yanga ameanza kukifahamu kikosi chake. Bado tu katika eneo la umaliziaji kuweza kutengeneza nafasi zitakazotumika vizuri na Michael Sarpong. Lakini huku kote hakuna mabadiliko, na hiko ndo kitu ambacho kimetokea kwa nani? Kwa Simba. Yanga Morrison alikuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini kaenda Simba anaanzia benchi. Kwa nini? Sio timu nzima inahitaji kubadilika. Yanga amebadilisha timu nzima. Kwa hiyo baada ya kubadilika timu nzima ameingiza wachezaji wapya. Yanga ina wachezaji wapya katika kikosi cha kwanza zaidi ya 7. Kwa hiyo ndani ya michezo minne wanapata matokeo. Hilo pia ni la kuwapongeza kwa sababu ana timu mpya ambayo inapata matokeo, licha ya kwamba baadhi ya watu wanazungumza, lakini tuwapongeze Yanga kuwa na kikosi kipya ambacho hawajakaa muda mrefu, kwa sababu pre-season ni wiki 6. Yanga hajakaa pre-season ya wiki 6, maana yake wanatengeneza combination ndani ya mechi.
Naam, mpaka hapa tunafikia tamati kwa habari za hapa nyumbani ambapo tumeangalia michezo ya raundi ya 4 ligi kuu Tanzania bara nikiwa na Thomas Ngitu. Tunahama sasa, tunaangalia taarifa za kimichezo za kimataifa. Patashika za ligi kuu England ziliendelea na ikashuhudiwa michezo kadha wa kadha ikichezwa. Miongoni mwa michezo hiyo ni kati ya Chelsea ambao walikuwa ugenini kucheza dhidi ya West Bromwich Albion. Katika mchezo huo ilishuhudiwa Chelsea ikitangulia kwa mabao 3-0, lakini waliweza kutoka nyuma na kusawazisha idadi hiyo mabao na mwisho mchezo huo kumalizika kwa sare ya mabao 3-3. Manchester United ambao wao walicheza dhidi ya Brighton, mchezo huo ulimalizika kwa ushindi kwa Manchester United kwa maana ya mabao 3-2, huku akishuhudiwa Trossard akigongesha miamba Mara tatu. Na mara baada ya mchezo huo, nyota wa Manchester United Bruno Fernandes alikiri kuwa walikuwa na bahati katika mchezo huo. Michezo mingine ambayo ilipigwa wikendi hii, Manchester City ilishuhudiwa ikipokea kipigo cha mabao 5-2 dhidi ya Leicester City, huku Jamie Vardy akitupia mabao matatu kwenye mchezo huo. Wapo ambao wanadai kuwa tangu Mikel Arteta aondoke kwenye kikosi hicho, Pep Guardiola amekuwa hana mwenendo mzuri kunako club hiyo. Lakini pia michezo mingine jana, Bayern Munich walishuhudiwa wakipoteza dhidi ya Hoffenheim. Michezo mingine ambayo ilipigwa weekend hii huko nchini Italia, AS Roma wakiwa nyumbani walitoka sare mabao 2-2 dhidi ya Juventus ambao katika mchezo huo walimaliza wakiwa pungufu. Lakini pia ikumbuke kwamba leo kuna mchezo wa kukata na shoka kati ya Liverpool dhidi ya Arsenal. Na huko Hispania, klabu ya FC Barcelona iliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Villarreal. Lakini kivutio kikubwa kilikuwa katika mchezo kati ya Atletico Madrid dhidi ya Granada, ambapo alishuhudiwa Luis Suarez, mshambuliaji mpya wa klabu hiyo, akiingia na kufunga ndani ya dakika 25 alizocheza. Mpaka hapo hatuna la ziada. Niseme asante kwa leo. Naitwa Elias Solomon kwa niaba ya Thomas Gito ambaye nilikuwa naye katika taarifa za hapa nyumbani. Niseme chao.